Kwa mja mmoja. Dada yake na Dulla Makabila amekuwa ni akikusifia sana. Anaitwa nani?
Anaitwa nani Vikoba?
Amina Vikoba. Yes, anakusifia sana.
Ngoja.
Yaani anasemaje? Watu ndo wameloga ukaondoka kwa Dulla, ila anahakikisha arudi. Kauli yake ya mwisho. Bondi ya wewe na Amina Vikoba ilikuja lini? Baada ya kukutana na Dulla au mlikuwa mnafahamiana before?
Hatukuwa tunafahamiana.
Hamkuwa?
Hatukuwa. Afu kwani tuongelee hayo mambo tumeshapita.
Ah, tunauliza kwa sababu anakupenda sana.
Kivipi yako ambaye anaonekana kukupenda sana? Yaani yeye anapendwa na wewe.
Ni dada yangu by the way. Ni kama mimi namchukulia kama dada yangu, nampenda
By the way, pia ni mwigizaji mwenzako.
Bado unazungumza?
pia. Yeah.
Na yeye anasema labda anaingizia mambo ya Dulla.
Hatuzungumzi mambo hayo. Ikitokea hata tumezungumza tutasalimiana. Uko wapi? You good? Nimekumisi hivyo. Yaani kawaida hatuzungumzi mambo sio ya nini, no.
Mara ya mwisho kuongea na Dulla lini?
Na nani? No comments. Sijaongea naye.
Okay. Yeye dada wa Dulla ambaye uko naye unasema kwamba ni mtu ambaye unawasiliana naye na wewe ni kwako kama dada. Pengine yeye ilikuwa ni sababu ya wewe kukutana na Dulla.
Hapana.
Sawa, Zai umekuwa na umepata umaarufu mkubwa sana. Watu wanakufuatia sasa hivi kwenye mitandao. Labda unahisi kuna baadhi ya watu ambao pia ni mastaa wakubwa wanakuchukia kwa step ambayo uliopo. Tumeona baadhi ya watu wakiwa wanazungumza hata kwenye interviews, tumeona mkali wenu ameonekana kama yuko upande fulani hivi. Unahisi kuna baadhi ya watu wanakuchukia, hawapendezwi na kile ambacho pia unakifanya wewe na Haji Manara?
Au mimi ni binadamu by the way, siwezi kupendwa na kila mtu. Na sio mimi tu, binadamu yote, hata ufanyeje. Hauwezi kupendwa na kila mtu. Unaweza ukawa perfect, mwema, mtu mzuri kwa kila mtu na matendo mazuri na kila kitu, lakini hauwezi kupendwa na kila mtu. So wapo watakao kupenda, wapo watakao kuchukia.
Kuna ndugu zako hawapendi pia jinsi ambavyo unavyopostia kwenye mitandao wewe na Manara.
I don't know, mimi naishi maisha yangu bro. Mimi naishi maisha yangu as long as I'm happy, najua ninachokifanya. Haya ni maisha yangu.
Pengine changamoto ambazo umezipitia kwenye ndoa yako ambayo imepita na ambayo imevunjika kwa sasa inakupa uoga kuingia kwenye ndoa mpya.
Siwezi kuongelea hayo mambo.
Unaumia.
Niumie na nini?
Yaani kuyazungumza kwamba huwezi kuyazungumza, unaumia.
Hapana, tu sipendi kuongelea vitu vilivyopita.
Haupendi kukumbuka yaliyopita. Pengine yalikuwa hayana furaha mpaka hutaki kuyakumbuka.
Mdudu sijui. Hapana, sipendi tu. Kwani tuongelee vitu vilivyopita? Kwa nini tuzungumzie watu?
Kama zilikuwa na sio watu, tunazungumzia.
Yaliyopita gani?
Hayana kwangu, hayaniumizi, hayanikeri, lakini sioni pia sababu ya kuyazungumzia.
Okay, sawa, you happy kwamba mwaka 2020 na watu wengi wanasema kwamba wanawake wengi ni furaha kuingia kwenye ndoa. Of course ni kila mtu ni furaha kwa sababu maagizo ya dini. Uko tayari kuruhusu moyo wako sasa kwenye ndoa?
Inshallah, mimi mtoto wa Kiislamu, sipendi kuzini by the way. Kwa hiyo ikitokea
Haupendi kuzini?
mimi sipendi kuzini dhambi, Mungu hapendi.
Okay. Na haujawahi kuzini labda na
Nimesema sijasema sijawahi, nimesema sipendi.
Upendi.
Mwenyezi Mungu hapendi, tunapata dhambi.
Wewe hujawahi kuzini?
Ni dhambi tu, sio kama sijawahi.
Manara mwanaume lijali sometimes anapata hamu kama mwanaume. Wewe unaenda vipi? Wewe unaenda vipi hiyo situation labda pengine anapokuhitaji kimwili?
Na kusema kweli ni siri.
Sijasema sizini, nimesema ni dhambi.
Okay.
Kwa hiyo when it comes to ndoa, yani nitashukuru Mungu.
Sasa wewe uko tayari kuendelea kutenda dhambi?
Fanya dhambi?
Tutaiacha.
Utaiacha. Kwa hiyo kuna
Sasa ndio binadamu, yani ndio tushaumbwa hivyo kama ulivyosema, mwanaume anakuwa anakula anashiba, ana matamanio, wewe sio dada yake, sio mama yake, sio ndugu yake, atakuangalia tu, haiwezekani.
Leo ni tarehe 3, mwaka ndo umeanza. Umezini?
Mwaka huu.
Huu mtihani.
No comment bwana.
Okay.
Sio vitu vizuri.
Labda kwa kumalizia hoja tu kwa sababu namalizia malizia. Juzi nimeona uko kwenye live na Haji Manara, of course.
Sa
Kuna live yako na Manara. Manara alisema alitumia muda mrefu sana kukuapproach. Kutumia message mpaka kumkubalia. Ilimchukua muda mrefu sana. Nini ambacho kilifanya mchelewe kumjibu Manara na kumkubalia?
Sipendi tu kukurupuka.
Lakini Manara alikuwa anamfahamu.
Nilikuwa namfahamu.
Ulikuwa unamchunguza?
How?
Kwa nini ukucheki?
Ukimchunguza bata humli.
Kwa nini ambacho kilikuwa kinachelewa kutoa jibu kwa Manara?
Basi tu. No comment, siwezi kuzungumzia mambo jamani.
Ikawaje ukatoa jibu? Alikusumbua sana?
Siwezi kuongelea. Ipo siku labda tutaongea. You never know.
Hivi Zai, jinsi ambavyo uko kwenye mahusiano sasa hivi, kuna watu bado wanakusumbua DM, pengine labda wanakutaka, watu wanakupigia simu.
Kuna watu wanakuwa wanakubali before, wamekuona uko kwenye mahusiano na Manara, lakini bado wanakuhitaji, bado
Wanaogopa.
wanaogopa.
Simu yako ni Haji Manara ana access na account yako?
Na hapa ipo.
Anashika simu yangu anytime, nashika simu yake.
Ah, kwa hiyo zile DM za wao
DM zake huko naona, na mimi mtu akiniDM anaona.
Ah. Kwa hiyo kuna watu ambao pia unawajua, unaona kabisa wana DM.
Naona DM huko, mpunguze.
Wanakukandia.
Eh?
Wanakukandia.
Hamna tu, naona tu.
Una handle vipi hii situation ya kwenye mitandao? Watu wanaweza kwa comment sasa, ZAYLISSA kaingia cha kike hapa. Manara mtoto wa mjini ana mambo mengi na ma rumors ambazo tunaona watu kwa Mange Kimambi anapostiwa na nini.
Kaingia
Una handle vipi hiyo situation ya hizo comments za watu ambao pia wanakuattack?
Even me pia nasemwa. Yeye anasemwa. Kwa hiyo kikubwa ni kila mtu kujua position yake, kujua kwamba kuongelewa kupo. Yaani ndio kama nilivyosema mara ya kwanza. Hata uwe perfect vipi, lazima watu watakuongelea. Mimi pale unaweza nikawa napenda parachichi. Kuna mwingine anapenda ndizi, hapendi parachichi, akaliona parachichi baya akaliongelea vibaya. Lakini akatokea mtu analipenda au mtu mwingine, yani hivyo, yani hatuwezi kufanana binadamu. Kwa kila mtu ana maono yake. Leo watu wataongea hiki, kesho wataongea hiki. Yani huwezi kuwazuia binadamu kuongea hata siku moja. Hata ukifuatilia kila siku maneno yanabadilika. Leo atawaambia kitu hiki, kesho mtaambiwa hiki, kesho kutwa hiki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, yani hatuwezi kuacha kusemwa. Ukiangalia na maisha ambayo tulioyachagua, Haji anajulikana, mimi ni msanii pia anajulikana. Kwa hiyo kusemwa kupo, yani hakuzuiliki.
Wanajibu nini wale ambao pia wanadai kwamba ZAYLISSA siku hizi anajisikia, anajidai, ameshakuwa star, anatoka na Manara?
Mimi sijawahi kujisikia yani katika maisha yangu. Wanaonijua wananijua. Hamna kilichobadilika kusema eti sijui no. Yaani maisha yangu nayoishi kila siku ndo maisha yangu, watu wangu wale wala kila siku ndo hakuna kilichobadilika. Yaani labda tu mwenyewe uamue kunipunguza uone sasa hivi ni hivyo, lakini mimi kusema na kupunguza.
Na unawajibu nini wale ambao pia kwenye mitandao mara nyingi unaona wana comment, hata pia kuna baadhi ya mashoga zako wana ile kinyongo kinyongo ile, hawa nawapa miezi 3 wataachana.
Sina cha kuwajibu, ila anaipanga ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu kama katupangia miezi 3 sawa, kama katupangia muda fulani sawa, huwezi kujua. Siwezi kuwajibu, yani siwezi kuwajibu.
Okay. Sawa. Kila la heri.
Sawa.
Sema kwa dada.
Asante.
Tarehe 18 ndo ndoa, si ndio? Tarehe 18 ndo ndoa.
No comment, acha tuone. Mwenye sijui kuna nini.
Lakini Manara sikasema tarehe 18 ndoa.
Save the date.
Na akasema atamwalika pia na Dulla.
Na daima.
Ndio alivyowaambia nyie. Mimi sijui.
Mbona wewe ukiulizwa swali la Dulla unakunja uso jamani?
Sijakunja uso.
Haukumbuki nyakati za furaha vile.
Hutaki kumsikia kabisa Dulla.
Sasa kwa nini tuongelee watu?
Ana mazuri yake.
Yaani sasa kuongelea watu waliopita sio sawa, yani sio sawa.
Lakini ni kijana mzuri, si ndio?
Sio sawa kumuongelea mtu.
Ah, yaani ni kijana mzuri, yani hana mabaya.
Sio sawa. Mwanaume wangu sasa hivi atajisikiaje mimi yani nimekaa hapa namuongelea mtu
Sasa wewe kwani
Bado
mwingine?
hujaongea kwamba unamtaka, sio unasikia?
sio hujamuongea kwa ubaya.
Sio sawa, lakini ndio siwezi kumuongelea, yani siwezi.
Mbona anakuzungumzia bwana?
Anazungumzia.
Anizungumzia mimi?
Ni
Sidhani, I don't think.
Amekufollow.
Mimi sijui.
No.
Wewe umemfollow.
Sijui.
Wewe.
Sijui.
Rafiki yake na Manara yule kamfollow Manara pia.
No comment, siwezi kuongelea. Mimi sijui urafiki wao, mimi sijui chochote kuhusu wao.
Mzee Dulla kafanya nini jamani?
Basi niulize, labda Dulla kwa sababu yuko hapa. Alimaliza ile mali ambayo
Sijui.
Sema unawaka Manara anatunza kweli.
Alhamdulillah.
Inshallah.
Haya, asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.